Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Msanii kutoka nchini Marekani, hapa namzungumzia Future, ameweza kushika headline sana katika siku za hivi karibuni, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kuweza kuachia album ambayo inaitwa I Never Liked You. So moja kati ya album ambazo zimeweza kufanya mauzo mengi sana kwa muda mfupi, lakini pia ameweza kupata faida kubwa sana kwa sababu ameweza kuuza kopi zaidi ya 200,000 ndani ya wiki moja peke yake. So tunafahamu kwamba albamu hii hapa ilikuwa na ngoma 16, lakini juzi bana msanii Future ameweza kuongeza ngoma 6 na kukamilisha idadi ya ngoma 22 kwenye albamu hii hapo. So hawa ni baadhi ya wasanii ambao ameweza kuwapa collab kwenye ngoma hizo ambazo ameziongeza. Naona hapa kuna Babyface Ray, alafu kuna 42 Dugg, alafu kuna Ray Bradley, kuna Real Dunk pamoja na Young anaitwa Young Scooper. So hao ni wasanii ambao ameweza kuwapa Future kwenye track 6 ambazo ameweza kuziongeza kwenye album yake. Tunafahamu kwamba Future ameweza kuachia video ambayo ya wimbo ambao ameweza kumshirikisha Drake pamoja na Tems kutoka kule Nigeria. Tunafahamu kwamba mwanadada huyu ni moja kati ya wadada ambao wameweza kufanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, lakini pia ni mwanadada ambaye amepata collaboration nyingi sana ukizingatia mpaka Drake naye ameweza kumpa collab na vitu kama hizo hapo. So bana, video hii hapo imetoka na watu wengi sana kipindi ambapo walisikia audio ya wimbo huu hapo waliweza kumsifia mwanadada Tems kutokana na yeye mwenyewe kuweza kutawala wimbo huu hapo, kufanya back vocal na vitu kama hizo hapo. So kwenye video hii hapo bana, ni video ambayo ameiachia Future yenye maudhui ya kifalme fulani hivi and stuff like that. So lakini bana, mwanadada Tems hajaweza kuonekana kwenye video hii hapo. So hii imeweza kuzua maswali mengi kwa watu wengi tofauti tofauti, na kuaje kutokana na mwanadada huyo kuweza kufanya vizuri and stuff like that, kwa nini hajaonekana kwenye video? Na watu wengi sana waliweza kumsifia kutokana na kazi ambayo ameweza kuifanya kwenye audio. So watu wengi sana wameweza kuhoji kwamba inakuwaje na vitu kama hizi hapo, lakini mzee baba Drake ameweza kuapia kwenye video hii hapo. Ni Tems peke yake hajaweza kuonekana. Tujajua nini ambacho kimekwamisha Tems kuweza kuonekana kwenye video hii hapo. Unaweza kutuandikia kwenye maoni hapo chini na nitaenjoy sana kusoma comment yako, na kutokana na hili swala la Tems kutokuwepo kwenye video ya mzee baba Drake. So wewe unaona nini, ni kitu gani ambacho kimeweza kumkwamisha Tems? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.